KTN.
Kwingineko, shughuli za huduma ya afya zitatatizika katika hospitali za rufaa za kaunti na ile ya kitaifa msimu huu wa Krismasi. Hii ni baada ya baraza la magavana na wizara ya afya kukosa kuhudhuria mkutano pamoja na wawakilishi wa muungano wa maafisa tabibu, mkutano ulionuia kusitisha mgomo ulioratibiwa kuanza saa 6 usiku wa leo. Kama anavyoarifu mwanahabari Winfrey Owino, maafisa tabibu wanamlaumu waziri wa afya Aden Duale kwa kutotia sahihi makubaliano ambayo waliafikiana mwezi wa Aprili mwaka huu.
Huduma za afya katika taasisi za umma zitatatizika msimu huu wa Krismasi, kwani maafisa tabibu wataanza rasmi mgomo wao ifikiapo saa 6 usiku wa leo.
We are proceeding on strike, and that includes all clinic officers together with clinic officer specialists and clinic officer interns.
They still have time mpaka leo usiku saa 6. Wakituita saa 4 usiku, we will be available. Wakituita hata hiyo saa 6 usiku, we will be available.
Muungano wa maafisa tabibu unamlaumu waziri wa afya Aden Duale kwa kuchelewa kutia sahihi mkataba wa pamoja CBA ulioafikiwa Aprili mwaka huu, licha ya makubaliano hayo kupitishwa na tume ya mishahara na marupurupu SRC miezi 4 baadaye, wakidai Duale amekuwa na stakabadhi hizo kwa miezi 3.
We are going on a strike because Duale has not found time to sign a CBA that is concluded and approved by the SRC.
Mapema leo, muungano wa maafisa tabibu, Wizara ya Afya na Baraza la Magavana walipaswa kufanya mkutano kwenye afisi za Wizara ya Leba kutafuta suluhu ya kusitisha mgomo huo, ila wizara na baraza hawakufika.
We have been informed they communicated they are already out of offices and they are celebrating their Christmas.
It is good that people understand the lack of goodwill with both the Ministry of Health, the Council of Governors.
Ni madharau, tunaelewana mkataba, alafu wakati tunafaa tumalizane vizuri, wewe unahepa kwa meza. Hiyo ni mchezo wa paka potea, na sasa sisi tumeamua ya kwamba tutajiunga na nyinyi katika huo mchezo.
Aidha, maafisa tabibu wanataka wafanyikazi hao wapandishwe hadhi kazini, kutocheleweshwa kwa mishahara na kutekelezwa kwa makubaliano yote.
We love dialogue. We have been patient enough because the return to work formula that this is based on was to be implemented from September last year.
Juhudi zetu za kutafuta jibu kutoka kwa Wizara ya Afya hazikufua dafu. Winfrey Owino, KTN.
Kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha